Sodakta kabisa mpenzi mtazamaji, hii leo katika Mizani niko na mgeni wa leo ambaye basi wafahamika kama Victor Bwire kutoka katika Baraza la Wanahabari nchini. Hii leo basi tukiweza kuzungumzia swala la usalama wa wanahabari kazini. Karibu Bwana Victor Bwire.
Asante.
Naomba basi uweze kujitambulisha tu kwa mpenzi mtazamaji, watazamaji kote kokote ambako wako, waweze kufahamu, wajue ni nani na washughulika na nini hasa.
Mimi naitwa Victor Bwire. Asante sana kwa nafasi hii. Bwire, nafanya katika Baraza la Habari nchini, nasimamia kitengo cha training na media development. Na mimi ni mwandishi wa habari na pia nimesomea sana usalama wa waandishi wa habari.
Naam.
Na huwa anatoa mafunzo Afrika nzima katika mafunzo ya ile usalama wa waandishi wa habari.
Tukizungumzia swala la wanahabari kazini, tumeona mara kwa mara wanahabari wanapata kuvamiwa barabarani wakiwa kazini. Ni kipi hasa cha msingi ama swala ambalo ni donda ndugu ambalo linasababisha mpaka mwanahabari akaweza kuvamiwa akiwa kazini?
Moja kabisa ni ile tumesema profiling wanasiasa na public figures. Wamekuwa kwamba wakiwa profile, wasema waandishi fulani hawawapendi, hawapatii coverage nzuri. Kuna wale ambao juzi ulisema au ulisikia wakisema wanasusia vyombo fulani vya habari. Sasa ile kupagua na kuendelea kuprofile waandishi wa habari kumefanya kiasi kwamba waandishi wa habari wameanza kutengwa na wafuasi wao sana sana. Na ndio uliona kama Kibra, Mathare, Kware waandishi wakiwa attacked. Ya pili ni ile pia saa zile watu wa polisi, Inspector General wa polisi pia katika kuprofile waandishi wa habari akisema kwamba watatumia picha ama video ambayo ilikuwa zimepigwa na waandishi wa habari kufuatilia wale suspects. Ile pia ilifanya sasa wananchi ama wale protesters wakaanza kuona kama wanahabari pia wanachangia kiasi kwamba picha zao na video zao zitatumika katika kuwa arrest. Sasa wakawa wanawatarget kuvunja kamera ama kukataa kupigwa picha ama kuona wanahabari kama maadui. Sasa ile ililetwa profiling na polisi wenyewe, wale Inspector General ambaye kazi yake kubwa kabisa ni kupatiana ulinzi, na kuna njia mwafaka ambazo polisi huwa wanaweza tumia wakitaka kutafuta wahalifu. Kuna CCTV cameras, kuna hawangetumia kutoa waandishi wa habari kusema kwamba ni waandishi wa habari ama picha ama video za waandishi wa habari ndio zitatumika katika kutafuta wahalifu. Ile tayari ilikuwa inahatarisha maisha ya waandishi wa habari. Kingine ni kwamba waandishi wa habari pia wanakwenda kazini, wengine hawana mafunzo ya usalama wa waandishi wa habari. Kisha kwamba kuna wale wanatoka skuli wakaanza kazi lakini hawajapitia zile training za safety and protection. Pia ile imekuwa ni chanzo sana sana, vile nimesema wenzetu cameramen na camera women ambao wanafanya kazi nzuri, lakini saa zingine hawana yale mafunzo. Vyombo vya habari wenyewe havijafanya ile purpose ya kuweza kuwa expose na kuwa train katika kujilinda kazini. Na hata kando na masomo pia vyombo vingi vya habari havipatii waandishi wao ile protective gear, kwamba watu wanakwenda kazini bila basic equipment kama ile helmet, jacket, ile protection, kuna bulletproof, kuna wengine wanapewa mpaka bulletproof kwenda kazini. Vyombo vyetu vya habari sana sana havijaangazia na ile katika ile occupational health laws na labor laws, ni lazima ufanye umprotect mwandishi wako, I mean mfanya kazi wako. Kingine ni kwamba pia kuna ile targeting, maana hata wale ambao walikuwa na zile protective gear kama kina Eric Sita alikuwa na helmet na nini, lakini kama mtu anakutarget na tear gas ama ile rubber bullet atakuumiza still. Kwa hivyo kulikuwa pia ile kuna watu kuna chuki na waandishi wa habari, chuki yao hatuelewi ni ya nini, wako tu na chuki yao, wanafikiria waandishi wa habari kama nyinyi ni kama mnakula maisha mazuri, mnaonekana TV kila wakati, lakini nyinyi pia mko na shida zenyu. Kumekuwa pia tena na ile impunity, tunasema kuna watu tu wanajua watawapiga ama wataingilia waandishi wa habari na hakuna kitu itafanyika. Na tumeona hii mara kwa mara, ikiwa mtu atamkosea mwandishi wa habari ama atamvunjia chombo cha habari ama kumshika bila kisababu, huwa hakuna ile punishment inafanywa. Manake kesi si mara ya kwanza protest kuwa Kenya, na tumekuwa na kesi nyingi ambazo tumepatia ile idara ya DPP, DCI Kusema kwamba mtu fulani alimkosea mwandishi wa habari fulani siku fulani, lakini hakuna ile investigation ama kushikwa kwa watu ambao wanaadhibiwa. Kwa hivyo watu pia wameona kwamba waandishi wa habari ni kama punching box, wale na rais utampiga na hakuna chochote kitafanyika. Katiba inasema kwamba Mkenya yote ako na haki ya kutafuta kazi na kutafuta njia ya kuishi. Kwa hivyo mwandishi wa habari huwa akiwa kazini anatafutia jamii yake, anajitafutia. Kwa hivyo mtu akimkosea ama akimpiga akiwa kazini, ana violate ile right to a decent job. Aya, kuna sheria kama occupational health ambayo inasema mtu akienda kazini anatakana apewe vifaa vya kujilinda na afanye kazi vizuri, ile occupational health. Waandishi wanakwenda kazini hawapewi zile occupational health, hawapewi helmets, hawapewi nini. Kwa hivyo kuna sheria nyingi zimekiukwa. Kenya imekuwa signatory ya Geneva Convention ambayo inasema mwandishi yote akiwa kazini ako supposed kufanya nini? Kuwa protected. Mwandishi ako na haki ya kuprotect your source, au kulazimishwa kutoa source wako, uko supposed kuprotect ukiwa job. Kuna kama UN Convention resolutions nyingi ambazo Kenya pia ni mwanachama, ni signatory wa UNESCO Convention ya 1996 ambayo inasema waandishi wakiwa kazini walindwe. Hizo zote kuna SDG 16A ambayo inasema safety and security, waandishi wanatakana wapewe nini? Ulinzi wakiwa kazini. Katika World Press Freedom Day tarehe 3 mwezi wa 5 ambayo inakuja, nini ile theme imesema freedom of expression as an enabler to other human rights. Manake wale waandishi wa habari ndio utakwenda koti, utaenda pengine gereza upate mtu ambaye alishikwa haki zao zinakuwa violated, uweze kuexpose. Mwandishi wa habari ndio utakwenda shambani apate kama watu wanafanya kazi katika mazingira ambayo sio mazuri, mwandishi wa habari aweze kuexpose. Kwa hivyo waandishi wa habari wanacheza ile inaitwa enabling role. Wao wanasaidia katika watu kuweza kupata haki zao za kibinadamu.
Na tuseme mwanahabari huyu yuko kazini, amepigwa, mfano kama jinsi ulivyoshuhudia katika maandamano ya upinzani, amepigwa kisha chombo chake ama kifaa chake cha kazi kimeharibiwa. Mwanahabari huyu afanye nini? Aende aripoti katika kituo cha polisi au basi aje aripoti katika baraza la vyombo vya habari MCK, au aripoti katika mahali pake pa kazi?
Zote tatu. Kisheria kama mtu amekukosea, amekuibia, amekupiga, kisheria ni kwamba lazima ufanye nini? Upige ripoti kwenye polisi, upate OB number. Ile ni njia ya kwanza kabisa. Hata ukija kwa baraza tutakuregesha pale, lakini uko na haki ya kuweza kupiga ripoti katika your employer. Maanake chombo kinaweza kuwa ni mali ya your employer. So kwa hivyo pia uko na jukumu la kumjulisha. Pengine wengine wenyu vyombo vyenyu viko insured, kwa hivyo lazima umjulishe mwenye chombo ndio aweze kufanya. Cha pili ni polisi, na la tatu pia baraza la vyombo vya habari tunahusika kiasi kwamba zile kesi ambazo waandishi wa habari wanaripoti kwetu ndio tunazotumia katika kuengage na serikali kuonyesha kwamba hatusemi tu waandishi walipigwa, lakini fulani na fulani na fulani. Maanake kuna majina, kuna picha za watu ambao wamevamiwa. Na kama hivi sasa tumemwandikia Inspector General barua ya kusema kwamba kuna waandishi fulani walipigwa na mfungue nini mashtaka, investigation na mashtaka. Kwa hivyo tuna encourage. Kivingine pia katika njia zetu huwa tunaweza kusaidia waandishi wa habari ku replace lost equipment ama stolen equipment. Kwa hivyo tunaweza kusaidia uregeshe kamera na nini, ndio huwa tunataka mtujulishe tuone nini. Kama hivi sasa tunaendelea kuwashughulikia waandishi ambao waliumia. Kuna wengine wale employers wako wana uwezo wamepeleka hospitali wanalipia. Kuna wengine waliumizwa na hawana uwezo. Kuna mashirika mengine kama KUJ, Kenya Correspondents Association, Kenya Editors Guild, ambao pia huwa wanashughulika, wako na miradi fulani ya kuweza kuwasaidia waandishi wa habari ambao wako kwenye hostile environment.
Hili pia linawahusisha wanahabari wa kimataifa ambao basi wako humu nchini?
Yes, waandishi wote. Maanake kisheria hata ukiwa mwandishi wa kimataifa ukija Kenya lazima upewe ile press card ya Media Council. Kwa hivyo hata wale, na tumekuwa na waandishi wengi wa kimataifa ambao pia wamepitia changamoto na tumeweza kuwasaidia kwa njia nyingi, kwa sababu kwako kufanya kazi hapa Kenya lazima upewe work permit na upewe baraza la vyombo vya habari liweze kupatia cheti cha kufanya kazi hapa hata kama wewe ni mwandishi wa kimataifa. Kwa hivyo wote pia huwa tunahusika nao, tunawaangazia, wanatupatia ripoti na pia tunawashughulikia kwa njia zozote zile kuwawezesha kufanya kazi yao kwa mazingira ambayo ni sawa.
Kunaweza kuwa na makubaliano yapi kati ya vyombo vya habari au wanahabari na hasa wanasiasa kuhusu jinsi ama mustakabali wao kuwalinda wanahabari? Maana mara nyingi wakati wa kampeni wanahabari wanapendwa sana na wanasiasa, maana wanajua kwamba wakienda kote kule kupiga kampeni yao basi wanahabari wako kule, lakini baada ya kampeni hizo mwanahabari anakuwa adui, maana anaonekana ni kama basi anafichua maozo ama maovu ya mwanasiasa fulani. Kunaweza kuwa na makubaliano yote kati ya vitengo hivi viwili, wanahabari na wanasiasa, basi waweze kuafikiana kwamba kila mtu afanye kazi yake?
Ni ngumu, lakini tutajaribu, manake tumeona ile inaitwa media dialogue, media security dialogue. Na in fact nimekuwa nikiongea na wale watu wa direct registrar of political parties, manake wao ndio wanasimamia political parties, kwamba tukuwe na mkataba fulani kiasi kwamba ikiwe ni mtu mwanasiasa fulani akimnyanyaza, akimtesa ama akimkosea mwandishi wa habari, kuwe na kipengee ambapo consideration inaweza kuwa hata huyo mtu asikubaliwe kusimama kwenye uchaguzi ujao kama alikuwa ni amekosea waandishi wa habari. Tume reach out kwa polisi pia, tumesema ni nini, hatua gani Inspector General, hata kama pengine asemi ukweli, lakini amesema wamefungua investigation kwenye huyo afisa ambaye alihusika katika kuwanyanyasa waandishi wa habari. Kwa hivyo haya ni baadhi tu. Ukisoma ile document inaitwa UN Action Plan for Safety and Protection of Journalists, UN pia yenyewe inakubali kwamba tusipo, kando na mafunzo kwa waandishi wa habari, lazima tufanye ile inaitwa media literacy, media information, tuweze kuwafundisha wale ambao ni wanasiasa, polisi na wengine waweze kuheshimu haki za waandishi wa habari wa kufanya kazi. Na kuna documents kama the Botswana Principles, the Johannesburg, ambazo zinaelekeza ile uhusiano wa waandishi wa habari na watu wengine. Kwa hivyo na nchi zingine zimefanya. Kwa hivyo hii issue ya kukaa kupiga kuweza kuwa na mazungumzo. Kingine ambacho tumeomba polisi ni kwamba tu introduce ile media freedom of expression course katika Kiganjo na ile Embakasi Training College, kwamba wale maofisa wa polisi waweze kwenda through a course on freedom of expression and media freedom. Manake wakiweza kuelewa ni kwa nini waandishi wa habari wanataka uhuru wa kufanya vyombo vyao, sio ile tunaita favor. You are not doing anybody a favor. Mwandishi wa habari ako kazini, kumpa habari ni haki yake. Kwa hivyo yale tu ni baadhi, na pia tumepanga media security dialogue. Jana tumeongea na ile wizara ya Interior kuweza kufanya kwamba wale senior officers katika ile polisi na nini tuweze kuwa na gumzo. Pia tume reach out kwa serikali pia kusema kwamba itakuwa ni vizuri na ni vyema kabisa kama maafisa wakubwa wa serikali waweze pia kuweza kuhudhuria vikao kama zile freedom of expression. Na kwa nini? Maanake sisi tunasema kwamba kando na hizo sheria nimesema na kwamba waandishi wa habari ni enablers, industry ya media pia ina employ, is a big employer. Is a 9 billion industry ambayo inaandika watu kazi. Kwa hivyo ukiharibu kwa sababu unafikiria kupiga mwandishi wa habari, pia unafukuza investors. Maanake vile umesema kweli, kuna watu wameinvest kwa media. Kuanzisha TV station kama Hope TV sio rahisi, ni pesa mingi, watu wanachukua loan, watu wanauza, wengine wanashirikiana na international investors. Sasa huwezi kuwa unasema unatafuta international investors wakuja wa create job opportunities, at the same time wale ambao wame risk kuinvest unavunja vyombo vyao, unavunja. Kwa hivyo hiyo pia nakumbuka a lot of jobs in the media industry ni za youth, and youth ndio tunasema youth ndio hawana kazi. Maanake vitu kama content creation, animation na nini, kazi nyingi katika industry ni ya youth. Na sasa hii ni industry ambayo tunataka tukuze, manake iko na uwezo mkubwa wa kuweza kufunulia na kupeana kazi. Kwa hivyo kuna sababu zote zile za kuwezesha kwamba tulinde na tu protect industry ya waandishi wa habari.
Umezungumzia kuhusu swala la ajira na uajiri katika sekta hii ya wanahabari. Mwanahabari ambaye labda anapitia kunyanyasa fulani ama hali fulani ya unyanyasaji katika eneo lake la kazi, labda kampuni yake ama shirika ambalo yafanya kazi nalo, kuna sheria gani ambazo labda MCK ama Baraza la Vyombo vya Habari nchini linaweza kusaidia, labda tuseme hajalipwa mishahara yake ama labda hapewi vyombo vya kujilinda ama kikazi kwenda kufanya maandamano, labda MCK yaingilia vipi katika swala hilo?
Kikazi. MCK katika ile act ya Media Council Act 2013 kuna kipengele kinasema kwamba waandishi wa Baraza la Vyombo vya Habari liweze kuwezesha waandishi wa habari wafanye kazi katika mazingira ambayo ni mazuri, ile welfare and rights of journalists na privileges. But kando na hayo pia tumeweza kurefer cases kwenye labor courts, kwa labor director wa labor kazini, manake under Occupational Health Act Under the Labor Act, waandishi wa habari wafanya kazi kama wengine na wao wako na rights zao kama employees. Kwa hivyo Hope TV kukupatia protective gear is not a favor, ni sheria ya kufanya kazi hapa nchini. Inasema kwamba mtu yote ukiemploy employer lazima umpe mambo fulani. Kwa hivyo tatizo kubwa limekuwa kwamba kuna a lot of ignorance katika HR departments za media houses, kwamba editorial rarely huwa wanaongea na HR department. Kwa hivyo mtu anapewa contract ya kikazi ambayo HR wajaangalia vizuri kama inafikisha yale requirements ya kikazi. Maanake hata newsroom unapata watu wako 100 katika newsroom wanasema, lakini labor law, occupational health inasema mtu akiwa kazini workstation yake inatakana ifike kiasi fulani ifike. Unajua wamecalculate mambo yote, vitu kama choo. Sasa hivi sasa tunaongea mambo kama breastfeeding rooms na nini, yale ni some of the basic things ambazo employer lazima apatie employee na mwandishi wa habari. Lakini sasa sisi katika newsroom tumekaa kama ile factory approach ya 1972, bado unapata newsroom hata maji ya kunywa waandishi hawana, vitu ile basic things. Alafu tunasema sisi ndio tunakosoa wengine. Sasa inakuwa pia ni aibu kwa tasnia ya waandishi wa habari kuendelea kusema wao wanakosoa wengine na wao kwao kuanuka, sio wenyewe wanamaliza miezi 6 hawalipi waandishi wao kazi. Kwa hivyo I mean, so kuna mambo fulani ambao ile industry especially investors na managers lazima pia wajiulize maswali. Hatuwezi kuwa na mtu ambaye ana kazi yake ni kuangazia wengine na yeye mwenyewe angazie. Yeye ni mtu ambaye anafanya kazi katika mazingira ya bila mshahara, anakwenda kazini bila protection, anafanya kazi bila contract. Lazima tutafute njia pia kuprotect waandishi, maanake waandishi wengi kama nyinyi ni watu wamekwenda skuli, watu wako na degree, si watu kama vile watu wanafikiria tu waandishi wa habari kazi ni rahisi kupiga picha tu na waandishi ni watu wamekwenda skuli, wamesoma degree, wengine wako na masters, wengine wako na nini na nini. Tasnia ambayo kitambo tulikuwa tunavaa t-shirt na jeans, siku hizi unapiga suti kama hiyo yako. Kwa hivyo watu lazima waheshimu tasnia ya waandishi wa habari, watu lazima waheshimu waandishi wa habari. Waandishi wa habari ni professionals ambao wamepitia skuli, ambao wanafanya kazi ambayo ni ngumu. Journalism is one of the hardest jobs in the world. Si rahisi vile watu wanafikiria.
Kumalizia tu swala la mwisho Bwana Bwire, swala la wale ambao basi hujifanya wanahabari, wanahabari gushi ambao basi waja katika kitengo hiki ama tasnia ya wanahabari ili kuharibia wanahabari halisi jina.
Watu ambao ni quacks wako katika industry. Wacha nikwambie, katika medicine, katika law, katika uandishi wa habari, watu ni kwamba maisha yamekuwa magumu, wanatafuta njia za kufanya nini, za kusurvive. Sasa kuna wale ambao ni former journalists, wengine ni waandishi wa habari, lakini sasa wao wanatumia tasnia vibaya. Kwa hivyo ile umekumbuka tumesema kwamba impersonation ni crime katika sheria za Kenya, na mtu kama atakwenda kujipresent kama ni mwandishi wa habari na si akishikwa, kuna sheria atafunguliwa mashtaka. Kingine kwamba pia tuelewe kwamba hii pia inachangiwa na wanasiasa ama sources, si wanasiasa wale sources. Tuko na sources ambao hata ukimwonyesha tu microphone yenye haina battery, haina mradi tu umetoa microphone, ataanza kuongea na kutoa pesa. Sasa wale pia watu wametake advantage ya hiyo ignorance among sources, kwamba mtu akikutishia tu napiga simu nasema mimi ni Hope TV, mtu ana panic. Hakuna haja ya kupanic. Mtu kama ako na habari kama ni nzuri na ni factual, aende andike utanini. Lakini sasa wengi wetu ni tunaficha ficha mambo. Kwa hivyo mtu akipigia tu simu aseme mimi ni mwandishi wa habari, una panic, unaanza kutoa hela hata yenye hauna. Ile ni tabia mbaya. Tuachane na yale mambo tuweze kama mwandishi wa habari, kuna ile press card ya Media Council aweze kutoa akuonyesha, aseme mimi ni wa Hope TV, kazi yangu namna hii namna hii, na kibali changu ndio hiki, na afanye kazi yake.
Bwana Bwire, wosia wako kwa mwanahabari, kwa mtazamaji na kwa Wakenya kwa ujumla.
Waandishi wa habari ni watoto wetu, ndugu zetu, dada zetu, wao pia wako tu kazini. Tusione kama ni maadui. Waandishi wa habari hawana maadui wote na mtu yote, ni kazi tu wanafanya. Watu wakishaheshimu ile kwamba waandishi wa habari ni mtu tu alikwenda skuli akapenda ile kazi na ako kazini kwake, yeye pia anapata unga wake kutokana na ile kazi, tumuheshimu. Na kama amekosea, na anaweza kosea, ni mtu, kuna njia mwafaka za kuweza kufanya nini, za kuweza kuripoti Media Council hii, kama kwingine unaweza enda uripoti useme Dickson amenifanyia mabaya. Sio kuchukua sheria mkononi mwako uweze kumpiga ama umvunjie chombo chake cha habari. Tukiheshimu waandishi wa habari na pia waandishi wa habari waweze kujiheshimu, wajali jina lao na wajali brand.
Kama wewe ni mwandishi wa habari lazima pia ujali jina lako. Maanake kuna wengine hawajali, wanakwenda kazini wamelewa, wanakwenda kazini kwa slippers, open shoes, wanakwenda wako hali hali wakiwaitiwa kama ni lunch wanaitiwa lunch, wanakula ni kama ile hunger strike ilikuwa kwa nyumba zao, wanang'ang'ana na chakula. Ile pia inaaibisha. Kwa hivyo waandishi pia tukue na heshima na tujiheshimu na tuheshimu kazi yetu.
Naam, asante sana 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 Bwana Bwire. Mtazamaji, amekuwa ni Victor Bwire, afisa kutoka Baraza la Vyombo vya Habari nchini MCK, tukizungumzia swala la usalama wa wanahabari nchini Kenya. Kutoka mezani, mie ni Dickens Luvanda nikisema kwa heri ya kuonana.